Tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mazungumzo na ushahidi wa mtu aliyeishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiachilia wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu waliolelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa arda anasema Anas, khadamtu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, hakika nimemtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Anasema wa wallahi ma masastu ma lamastu hariran wala dibajan aliyana min kaffi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sijawahi kushika hariri wala dibaji ambayo ilikuwa ni laini kama kiganja cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika ulaini wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuwa nao, lakini sio ulaini unaomaanisha udhaifu, hapana, tawadhu, unyenyekevu kwa watu ambao, angalia, huyu ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alikuwa ni laini kwake mpaka anamsifu Mtume kwa sifa kama hii. Lakini anasema walaqad khadamtuhu sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, nimemtumikia Mtume miaka 10. Ma qala li an shay'in fa'altuhu lima fa'altahu wala an shay'in lam af'alhu halla fa'alta. Subhanallah. Anasema Mtume hakuwahi hata siku moja kuniambia kwa jambo ambalo nimelifanya kwamba kwa nini umefanya hivi. Yani hata kama nimekosea hakuwahi kunilaumu kwamba kwa nini umefanya hivi, na hakuwahi kuniambia kwa jambo ambalo pengine mimi kama mtumishi wake nimesahau kulifanya, kwa nini hukufanya hivi. Wala qala li uffin qat, wala hakuwahi hata kunikemea, hata kule kusema ah, hakuwahi kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizi ndio akhlaqi za Uislamu. Na akhlaqi, ndugu zangu katika imani, tunapoizungumza hatuizungumzi kama ni jambo la ziada, tunaizungumza kama ni msingi miongoni mwa misingi ya Uislamu. Kwa ndugu zangu katika imani, hariyun bina an naqtadiya bi rasulillah, tuna haja kubwa ya kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali si khiari, ni agizo la Allah tabaraka wa taala. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mmekuwa nyinyi Waislamu kwa mtume wa Allah mna kiigizo chema. Tunatakiwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kulli kabiratin wa saghira, katika kila kubwa na dogo.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق.